Kumalizika kwa sare mchezo huu ni nafuu kwa wenzetu, kwa sababu hata sisi hatupendi wenzetu wao wanapata misukosuko kila siku. Simba tumewafunga mara sita, leo ilikuwa mara ya saba, ingekuwa sio vizuri. Kwa hiyo tumerudisha kidogo heshima ya dabi, kwa sababu uwezo wa kumfunga Simba tulikuwa nao. Tumecheza mpira mzuri na wao leo wamekuja na challenge nzuri, wametuchallenge vizuri eneo la katikati. Ukiangalia yule nani Lwemba, sijui Lwamba amecheza mpira mzuri ila hawajafanikiwa kushinda.
Uteja sasa unakwenda kukoma.
Uteja hauwezi kukoma, sema tumepumzika tu, kwa sababu hii ni dabi. Unajua mpira wetu wa Tanzania, taswira ya mpira wetu ni dabi ya Simba na Yanga. Kwa kama ni dabi ya Simba na Yanga, unapomfunga mpinzani wako mara saba, ni wazi kwamba unaenda kutengeneza unapunguza mvuto wa dabi. But leo tumeenda vizuri, tumeweza kuwapa angalau furaha wenzetu, ila sisi kwetu tumefurahi kwa sababu bado tunabaki kileleni, matokeo mazuri.
Kwa hiyo leo mmewapa furaha Simba.
Ya tumeamua kuwafurahisha kidogo, lakini ila sisi kwetu kama Yanga tumefurahi kwa sababu bado tunabaki na pointi zetu nyingi, tunazidi kumpita pointi Simba kama tano hivi kama sikosei, zinabaki pale pale. Tumefurahia hichi tulichokipata, pointi moja kwetu Yanga ina thamani, pointi moja kwa Simba ni maumivu, kwa sababu Azam akishinda mchezo wake itabidi Simba ashuke chini, Azam apande juu. Kwao ni maumivu, ila sisi kwetu tunafurahia matokeo Yanga.
Mimi nikushukuru sana ndugu.